Huu ni ukurasa wa 4 wa kitabu chetu hiki cha kaka yetu BRAYSON kinachokwenda kwa jina la The Final Decision ama Uamuzi wa Mwisho, au kwa jina lingine naweza kukiita tu Ilibidi Uwe Wewe. Basi ni kuombe tu kaweze kuambatana nami katika ukurasa huu wa sehemu ya siku ya leo, tukaweze kujua ni kipi hasa ambacho kimo ndani ya kurasa ya leo. Karibu sana, mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu. Tarehe za mwishoni kabisa za mwezi Oktoba ndipo vyuo vikuu vilipofunguliwa rasmi na kuanza kupokea wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa masomo. Ndani ya makao makuu ya nchi Dodoma, kijana BRAYSON aliwasili salama na kwenda moja kwa moja katika viunga vya chuo UDOM. Ni ndani ya College of Informatics and Virtual Education, yani CIVE, ndipo kijana BRAYSON alipowasili kwa ajili ya kusomea shahada yake ya kwanza ama degree ya sayansi ya kompyuta. Ile ndoto ya kufika chuo kikuu hatimaye ilitimia kwa kijana BRAYSON, na kilichobaki ni kuipata ile degree aliyoifuata pale chuoni. Ni kweli kabisa chuoni kulikuwa na wanawake wengi wazuri na warembo kama alivyosemaga Lainesi, lakini hilo halikuweza kumfanya BRAYSON akamsahau Lainesi. Penzi la BRAYSON na Lainesi liliendelea kuchanua licha ya umbali uliokuwepo katikati yao. Na katika kipindi hiko BRAYSON hakuwa na changamoto za kiuchumi, kwani alipata mkopo serikalini. Zile pesa za kujikimu ama boom zilikuwa zinamtosheleza kabisa kwa kuwa hakuwa na mambo mengi pale chuoni. Huo ndo muda ambao aliweza kumuongeza kaka yake mtaji wa biashara, lakini pia akawa anatimiza wajibu wake kwa Lainesi kama mwanaume kwa kumtumia pesa ndogo ndogo za matumizi. Lainesi, nimekutumia 50,000 hapo, utafanyia matumizi yako madogo madogo. Vipi, umeiona? Yeah, nimeiona, lakini hukutaka kunifanyia hivyo Maimi. Mimi nilishakwambia sihitaji chochote kutoka kwako zaidi ya heshima na upendo. Lainesi, ninachotaka mimi ni kutimiza wajibu wangu kama mwanaume kwako. Nilipokuwa sekondari sikuwa na kitu kabisa, ila wewe ndio ulikuwa unanisaidia. Lakini kwa sasa nina uwezo wa kukusaidia changamoto ndogo ndogo za kifedha. Kama utapata tatizo lolote la kifedha, basi naomba uniambie kipenzi changu, ili nizidi kuwa mtu muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiki hiki ninachokipata nitajitahidi kujibana ili niweze kugawia japo kidogo. Brai, mimi najua kwamba unanipenda sana mume wangu, ndo maana unataka kunifanyia haya yote. Ila mimi nikwambie kitu Mai, kwa sasa huna haja ya kubeba majukumu yangu kwa sababu bado hauna kitu. Mimi naamini kabisa muda utafika utakuwa na uwezo mkubwa wa kunisaidia kwenye changamoto zozote zile. Mimi na wanao tunahitaji matunzo na huduma kutoka kwako. Wewe ndo baba yetu, kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kutuhudumia hapo baadaye. Kwa sasa pesa kwangu sio issue, maana wazazi wangu wananipatia chochote ninachohitaji, iwe nguo, viatu au pesa ya matumizi, basi nitapewa tu. Na kuomba tu Mai, kuanzia leo usiwe unanitumia pesa, labda tu nikuombe. Ni moja kati ya maongezi ambayo BRAYSON na Lainesi walizungumza tangu BRAYSON alipofika chuoni. Lainesi alimfanya BRAYSON azidi kujiamini na kujiona anapendwa kuliko chochote kile. Hilo likamfanya BRAYSON azidi kumpenda Lainesi na kufumba kabisa macho yake mbele ya wanawake wengine. Hakuna rafiki wa BRAYSON ambaye hakujua kuhusu mapenzi aliyokuwa nayo BRAYSON kwa Lainesi. Mara kwa mara BRAYSON aliposti picha za Lainesi kwenye mtandao huku akisindikiza na maneno mazuri ya upendo. Oya Brai, kuwa makini mzee, wanabadilika hao, sio kwa posti hivyo. Wapi, huyo anajitambua sana. Keni hawezi kubadilika. Shauri yako mzee, useme sikukwambia na kukumbusha tu, kama hujamuoa basi sio wako, ni wa kila mtu.
Huyu ni wa peke yangu kaka, na naamini kabisa tutafunga ndoa. Sawa kaka. Nimekaa pale nasubiri kuona hiyo ndoa mzee baba. Hayo yalikuwa maongezi kati ya BRAYSON na rafiki yake Kenny mara baada ya BRAYSON kuposti picha ya Lainesi kwenye status yake ya WhatsApp. Hapo ndipo Kenny alipokwenda kucomment kisha wakaanza kuchati. Huo ndio ulikuwa uhalisia wa kile kilichopo kwenye akili ya BRAYSON juu ya Lainesi. Wakati stori nyingi za vijiweni zikisema hakuna mwanamke wa peke yako, BRAYSON yeye aliamini hizo ni stori tu za kusadikika. Kwa 100% aliamini kabisa Lainesi ni mwanamke wake peke yake. Mtaalamu alikuwa na kila sababu ya kuamini hivyo kwa sababu hakuwahi kuona dalili yote ya kusalitiwa na Lainesi, maana kila siku penzi lilizidi kuwa jipya. Ule umbali uliowafanya wazidi kuwasiliana kila itwapo leo, hasa hasa nyakati za usiku. Walikuwa wanachati mno nyakati za usiku mpaka usingizi unawapitia na simu zao zikiwa mikononi. Hiyo ndio ilikuwa desturi kwa wawili hao, lakini pia walikuwa wanatumiana sana picha na kuwafanya wazidi kutamaniana. Likizo ya kwanza ilipofika, BRAYSON akarejea Dar es Salaam na hapo aliweza kupata nafasi ya kuonana tena na Lainesi. Hiyo sasa ndio ikawa desturi yao kukutana kila wakati wa likizo. Kila likizo ndefu BRAYSON alirudi Dar es Salaam na kupata nafasi ya kuonana na Lainesi. Kila walipokutana walikuwa wanatulizana kiu zao za muda mrefu. Lakini pia kukutana kwao haikuwa mara kwa mara kwa sababu wakati BRAYSON anakuwa likizo, Lainesi yeye anakuwa shuleni kwa kuwa likizo zao zilikuwa zinapishana. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yanakwenda kwa BRAYSON na Lainesi. Siku zikasonga, mwaka wa kwanza wa masomo ukapita, bado penzi likasimama imara. Mwaka wa pili wa masomo kwa BRAYSON ndo mwaka ambao Lainesi alihitimu rasmi kidato cha sita. Mwezi Mei ndipo Lainesi alipohitimu form 6 na kusubiri matokeo ya mtihani kuelekea chuo kikuu. Mwezi uliofuata, mwezi Juni, matokeo ya mtihani yakatoka na Lainesi akafaulu vizuri kwa kupata daraja la pili, yani division 2. Furaha ilikuwa kubwa sana kwa Lainesi baada ya kuona ndoto zake za kwenda chuo kikuu zimetimia. Mwezi Julai ndipo dirisha la maombi ya vyuo likafunguliwa. Lainesi alianza mchakato wa kuomba chuo haraka iwezekanavyo, lakini pia mwezi huo huo wa Julai BRAYSON alishamaliza mtihani wa mwisho wa kumalizia mwaka wa pili wa masomo ama UE. Hivyo akarejea Dar es Salaam kusubiri nafasi za kwenda field. Kufuatia kufunguliwa kwa dirisha la maombi la vyuo, Lainesi na BRAYSON walikubaliana kwamba Lainesi aombe nafasi kwenye vyuo vya pale pale Dar es Salaam. Lengo ni kukwepa umbali kwa mara nyingine tena, kwa sababu mwaka unaofuata BRAYSON atahitimu chuo na kurejea Dar es Salaam. Afe mkuu wa chuo ama msaidizi wake, ila ilikuwa ni lazima Lainesi apate nafasi kwenye chuo kimoja pale Dar es Salaam. Lainesi alimkabidhi BRAYSON zoezi la kumfanyia maombi kwenye vyuo vya pale Dar es Salaam. Uzuri ni kwamba BRAYSON alikuwa na laptop nzuri inaweza kufanya maombi ya vyuo kwa ufasaha kabisa. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, Lainesi akiwa nyumbani kwao Yombo, alimtumia BRAYSON taarifa zake binafsi za shule ili amsaidie kufanya maombi ya vyuo. Ilikuwa yapata majira ya saa 10 jioni juu ya alama. Baada ya BRAYSON kupokea zile taarifa, akaanza mara moja zoezi la uombaji wa vyuo. Muda huo mtaalamu alikuwa ndani ya chumba alichokuwa anaishi na kaka yake siku zote. Alikaa kitandani na laptop yake kisha akajaza taarifa zote za muhimu zinazokamilisha maombi ya vyuo. Ndani ya dakika 30 tu zoezi la uombaji likakamilika kwenye vyuo vyote, maana mtandao ulikuwa vizuri sana siku hiyo. BRAYSON aliamua kumpigia simu Lainesi ili ampe mrejesho juu ya zoezi zima la maombi. Kwa bahati mbaya, simu ya Lainesi iliita bila kupokelewa. BRAYSON alipoona simu haipokelewi hakujisumbua kupiga tena, kwa kuwa alijua Lainesi yupo mbali na simu. Akazima laptop yake kisha akajilaza kitandani ili avute usingizi, maana usiku kucha alikesha kuchat na Lainesi. Lakini sasa kabla hajavuta usingizi akachukua simu yake na kuwasha data, kisha akaingia mtandaoni mara moja kuchungulia taarifa zinazojiri. Aliingia kwenye mtandao wake pendwa wa Facebook. Alipoingia tu alishtuka, mapigo ya moyo yakamwenda kasi kuliko kawaida.
Brayson hakuamini macho yake kwa kile alichokutana nacho. Ni picha ya mwanamke anayempenda Lainesi akiwa kwenye pozi la mahaba na mwanaume mwingine. Picha hiyo iliambatana na maneno mazito yalikwenda kuchoma zaidi moyo wa Brayson. Ni kama vile msumari wa moto ulipita katikati ya moyo wa Brayson na kutengeneza jeraha kubwa sana. She call me hubby, I call her wife. Hayo ndio maneno yaliyosomeka kwenye ile picha yenye sura ya Lainesi pamoja na mwanaume mwingine. Maneno hayo yalikuwa na tafsiri ya kwamba ananiita mume na mimi namuita mke. Ni maneno yaliyoendana kabisa na picha iliyopostiwa. Aliyeposti jina lake lilisomeka kama Kevo Von Smith, kisha akamtagi Lainesi, na hapo kila rafiki wa Lainesi akaweza kuona. Brayson aliona ile posti kwa sababu Lainesi alikuwa rafiki yake mtandaoni, yani alimfollow. Mtaalamu alijikuta anapata kiwewe kufuatia kile alichokiona muda ule. Kwanza kabisa ile sura ya yule mwanaume haikuwa ngeni machoni mwake. Ni sura iliyopo kwenye profile ya WhatsApp ya Lainesi kwa zaidi ya miezi mitatu. Brayson alikumbuka miezi mitatu iliyopita Lainesi aliposti picha ya yule jamaa kwenye status yake ya WhatsApp, kisha akaandika RIP kakangu kipenzi, yani rest in peace kakangu kipenzi. Hayo maandishi yalibeba tafsiri kwamba yule mtu aliyepostiwa alikuwa amefariki. Brayson alipomuuliza Lainesi akajibiwa kwamba yule ni kaka yake wa Mwanza, mtoto wa babake mkubwa. Tangu siku hiyo Lainesi akaweka picha ya jamaa kwenye profile yake ya WhatsApp kuashiria kwamba alikuwa na muenzi kwa namna yake. Ile picha haikuwahi kumpa mashaka Brayson kwa kujua Lainesi alikuwa na upendo mkubwa kwa marehemu kaka yake. Baada ya Brayson kukumbuka tukio hilo, akaanza kuhisi picha la Kihindi limechezwa kichwani mwake. Inawezekana vipi marehemu akaposti picha mtandaoni? Pale pale Brayson akazama kwenye akaunti ya yule jamaa anajiita Kevo Von Smith, kisha akaanza kupekua posti yake moja baada ya nyingine. Muonekano wa mavazi ya Kevo ulitoa tafsiri kwamba jamaa ni mtanashati na sharobalo kweli kweli. Lakini pia mazingira aliyokuwepo alitoa picha halisi ya maisha yake kwamba alikuwa anatoka kwenye familia yenye uwezo mkubwa kiuchumi. Picha nyingi alipiga akiwa kwenye jengo moja la kifahari na zingine alipiga akiwa anaendesha gari. Brayson alizama mpaka kwenye maoni, yani comments, na kuanza kupekua pekua ili kuona kama kuna comment yoyote kutoka kwa Lainesi. Maoni yalikuwa mengi sana kwenye posti za jamaa na wengi walio comment walikuwa wadada walionekana kumkubali sana Kevo. Lakini sasa katika pekua pekua, Brayson akakutana na comment ya Lainesi kwenye posti ya Kevo. Ni comment ambayo ilikwenda kupigilia msumari kwenye jeraha la moyo wa Brayson. Pendeza sana my hubby. Hiyo ndio ilikuwa comment ya Lainesi kwenye picha ya Kevo. Brayson hakutaka kuamini kile alichokiona. Aliendelea kusoma comment kwenye posti zote za nyuma za Kevo. Kadri alivyozidi kupekua posti na kusoma comment ndivyo moyo wake ulivyozidi kuuma. Kila picha aliyojiposti Kevo ilikuwa na comment ya mahaba kutoka kwa Lainesi. Sio mahaba tu, ni mahaba kweli kweli, kiasi kwamba kila aliyesoma alijua kwamba Lainesi ndio chombo ya Kevo. Comments za mahaba za Lainesi kwenye posti za Kevo zilianza tangu mwezi Februari mpaka kufikia ule mwezi Julai. Ni takriban miezi 6 Lainesi alikuwa na mahusiano na Kevo, huku Brayson akiwa hatambui chochote. Brayson alinyong'onyea kuliko kawaida. Moyo wake ukaacha kazi ya kusukuma damu na kuanza kusukuma maumivu. Kilichomuuma zaidi ni zile comments za mahaba za Lainesi kwenye posti za Kevo. Zile comments Lainesi hakuwahi kabisa kuziandika kwenye posti za Brayson. Hata pale Brayson alipokuwa na mposti Lainesi alishia kulike tu, huku akidai kwamba hapendi kujulikana na watu, ndio maana haweki comment yake. Hilo swala lilimpa tafsiri Brayson kwamba Lainesi alikuwa anampenda sana Kevo, ndio maana alidiriki hata kuweka picha yake kwenye profile yake ya WhatsApp. Kumbe hata ile siku ambayo Lainesi aliposti picha ya Kevo na kuandika RIP kaka yangu, ile status aliona Brayson peke yake Kwa lengo la kumpotezesha maboya. Brayson alijikuta anaumia kuliko kawaida. Mwanaume aliwaza, kwa nini sasa Lainesi hakumwambia waachane? Kwa nini Lainesi hakumuonesha dalili za wazi kwamba hampendi? Na kwa nini Lainesi ameamua kutoka na Kevo wakati walishakula viapo vingi vya kutokusalitiana mpaka kufa? Ni kipi haswa kilichomfanya Lainesi ampende Kevo? Ni pesa au? Kama pesa, mbona Lainesi kwao zipo na mwenyewe alikuwa hataki pesa yoyote kutoka kwa Brayson. Mawazo alikuwa mengi sana kichwani kwa kijana mpaka akawa anatetemeka. Mwanaume alijilaza kitandani huku akihisi malaika mtoa roho yupo karibu yake. Dakika zile zile simu yake ikawa inaita. My better half ndo jina ambalo lilijitokeza kwenye kioo. Ni Lainesi ndo alikuwa mpigaji wa ile simu. Brayson alitizama tu ile simu kwa akiwa hana nguvu ya kuipokea. Hakujua hata azungumze kitu gani akishaipokea. Kipi amwambie Lainesi? Kipi kiwe cha kwanza kumuuliza? Brayson aliishia kutetemeka tu kama ameoga barafu. Lainesi alipiga simu kama mara tatu hivi lakini haikupokelewa. Akahisi huenda Brayson yupo mbali na simu. Alitupa simu kisha akaenda jikoni kukusanya vyombo ili avioshe. Alitumia takriban dakika 15 kukamilisha zoezi la kuosha vyombo. Baada ya kumaliza akarudi chumbani kwake na kutizama kama kuna ujumbe wowote umeingia kwenye simu yake. Kulikuwa na meseji moja tu iliyoingia kutoka kwenye namba aliyoisave kwa jina la Better Half. Ni message kutoka kwa Brayson mwenye kimetelo zake. Username, namba yako ya form 4, password Lainesi 999. Hiyo ndio message iliyotoka kwa Brayson. Message hiyo ilihusu masuala ya uombaji wa vyuo, yani application, ambao tayari Brayson alishakamilisha. Lainesi aliposoma message hiyo akaingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kutumia zile taarifa ambazo zilitumwa. Baada ya kuingia akakutana na akaunti yenye taarifa zake za maombi. Mtoto wa kike alifurahi sana kuona Brayson amemkamilishia maombi ya chuo kwa usahihi kabisa kwa kujaza kozi ambazo alikuwa anazitaka kwa mtiririko sahihi. Baada ya hapo Lainesi akampigia simu Brayson ili wazungumze. Simu ya Brayson ikaita, lakini kwa mara nyingine tena haikupokelewa. Lainesi akashangaa kuona Brayson hapokei simu wakati haikuwa kawaida yake kuwa mbali na simu na kwenye nyakati kama zile. Alichokifanya ni kuingia kwenye uwanja wa message kisha akaandika ujumbe wa maandishi. Thank you hubby kwa kunikamilishia application. Utakapoona message hii basi naomba unipigie. Nimemisi sana sauti yako maimi. Lainesi alimtumia Brayson hiyo message huku akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Baada ya kumtumia message Brayson akaingia sasa mtandaoni Facebook ili kujua taarifa zinazoendelea duniani, maana tangu mchana hakupata wasaa wa kuingia. Alipoingia tu akapatwa na mshtuko na mapigo ya moyo akaanza kwenda mbio. Alishtuka baada ya kuona Kevo ameposti picha waliopiga pamoja huku akisindikiza na maneno ya mahaba. Issue sio Kevo kuposti picha. Issue ni Kevo kutagi akaunti yake, yani Lainesi, kwenye posti hiyo. Ile tag maana yake marafiki wote wa Lainesi kule Facebook akiwemo Brayson ni lazima wote waione ile posti. Kama Kevo angeposti ile picha bila kumtagi Lainesi, basi marafiki wa Lainesi wasingeona ile posti. Kitu cha kwanza kabisa alichokifanya Lainesi ni kujiondoa kwenye ile tag ili marafiki zake ambao bado hawajaingia mtandaoni wasiweze kuona. Lakini swali likabaki kichwani, je, Brayson ameshaona ile posti au bado? Hapo sasa moja na mbili zikawa hazikai kichwani baada ya kutafakari kitendo cha Brayson kutokupokea simu yake na hata message aliyomtumia haikuwa na maelezo mengi zaidi ya taarifa za akaunti yake tu. Lainesi akahisi kupata wazimu. Alimpigia simu Brayson kwa mara nyingine tena, lakini simu haikupokelewa. Akapiga tena na tena, lakini simu haikupokelewa. Mpaka giza linaingia, Lainesi hakupigiwa simu wala kutumia message na Brayson licha ya kufanya jitihada za kumtafuta. Kwa hakika usiku ulikuwa mrefu sana kwa Brayson kutokana na msongo mzito wa mawazo. Kila alipojaribu kuunganisha matukio bado alishindwa kuamini kama Lainesi alikuwa amesaliti penzi lao.
kwa kuwa hakuwahi kuonyeshwa dalili yoyote ile ya usaliti. Siku zote Lainesi alikuwa bora sana kwenye moyo na akili yake, hivyo kutokana na upendo aliokuwa anauonesha, lile fumanizi la ghafla lilimfanya akumbuke kauli za marafiki zake walizomwambia siku za nyuma. Okay Brai, kuwa makini mzee, wanabadilika hao, maana hakuna mwanamke wa peke yako. Ni kauli ambayo ilijirudia rudia mara mbili mbili kichwani kwa BRAYSON majira yale ya usiku. Wakati alipokuwa anaambiwa, alipinga kwa 100% ile kauli, huku akijinasibu kwamba hiyo kauli ni batili kabisa katika mahusiano yake na Lainesi. Mwanaume alimwamini sana Lainesi na kumpa dhamana kubwa ya upendo, huku akiamini ni wake peke yake. Kwa mara ya kwanza kabisa BRAYSON alijikuta anakubaliana na kauli ya kwamba hakuna mwanamke wa peke yako. Mtaalamu aliamini kwamba katika maisha kamwe usimpe mwanadamu dhamana ya uaminifu kwa 100% kwa sababu anaweza kubadilika kwa chochote wakati wowote ule. Kwa mara ya kwanza kabisa BRAYSON alivuta pumzi ya moto katika mapenzi. Siku zote alikuwa anasikia kwa watu kwamba mapenzi yanauma, ila alikuwa hajui maumivu yake yanafananaje. Kwa hakika hiyo ndio siku ambayo mtaalamu alihisi amebeba dunia kichwani mwake, huku msumari wa moto ukijigongelea kwenye moyo wake. Nyie, mapenzi yanauma sana, asikwambie mtu. BRAYSON alikuja kupata usingizi alfajiri saa 11 baada ya kukesha usiku kucha kwa msongo wa mawazo. Hata alipopata usingizi bado ile tukio likawa linajirudia kichwani mwake kwa njia ya njozi. Kiufupi, hakupata muda wa kufurahi hata alipokuwa usingizini. Jina la Kevo Von Smith lilivuruga mazima akili yake. Majira ya saa 3 asubuhi ndipo alipoamka kutoka usingizini. Hata alipoamka bado alikuwa na maumivu ya kutosha kwenye moyo wake. Ni kama vile aliamka ili aendelee kuteseka zaidi. Muda huo kaka yake alikuwa tayari ameshaelekea kwenye biashara zake. BRAYSON alitizama simu yake na kukutana na meseji za kutosha kutoka kwa Lainesi. Ni meseji zilizotumwa kuanzia jana usiku mpaka kufikia ile asubuhi. SMS zote zilikuwa na dhumuni la kumuuliza kwa nini amekuwa kimya wakati sio kawaida yake. BRAYSON alizitazama zile message kisha akaanza kujibu. Kila alichokuwa anaandika akawa anafuta. Kila alichokuwa anaandika akawa anafuta kabla ya kutuma. Mwisho kabisa akakosa kitu cha kuandika, hivyo akasitisha lengo la kujibu message. Kiufupi ni kwamba BRAYSON hakujua kitu gani aanze kumwambia Lainesi. Kila neno alilokuwa anaandika alihisi anakosea. BRAYSON akaitupa simu pembeni kisha akaanza kusikilizia mapigo ya mwendo huko moyoni. Muda ule ule simu ikawa inaita. Alipoitizama akagundua Lainesi ndo alikuwa anapiga. BRAYSON alitizama kwa sekunde kadhaa ile simu kisha akapokea. Brai, mbona upo kimya sana baba? Nini shida mai? Tangu jana hujibu meseji zangu wala upokee simu yangu. Au ulikuwa na mwanamke hapo kwako? Hiyo ndo ilikuwa kauli ya kwanza kabisa ya Lainesi kabla hata ya salamu. BRAYSON aliganda bila kujibu kitu kufuatia kauli ya Lainesi. Brai, mbona uzungumzi? Nini shida? Au kuna kitu nimekukosea? Lainesi alimuuliza BRAYSON kwa mara nyingine tena. BRAYSON alivuta pumzi ndefu kisha akapangusa uso kwa kiganja cha mkono wake wa kushoto na kusema, Lainesi, naomba uniambie ukweli. Kevo Von Smith ni nani yako? BRAYSON alimuuliza Lainesi na kumfanya ashtuke kwa marefu na mapana. Lainesi alijikuta anapatwa na kiwewe huku mapigo ya moyo yakimwenda mbio kufuatia swali la BRAYSON. Kijasho chembamba kikaanza kumtoka huku akiwa hana jibu la kumpa BRAYSON. Kimya kilitawala kwa sekunde kadhaa huku kila mmoja kwa upande wake akiwa amekamatia simu sikioni. Baada ya kimya kutawala, BRAYSON akazungumza kwa mara nyingine tena. Lainesi, moyo wangu mimi unauma sana na unahitaji faraja ya haraka ili niweze kuwa sawa. Naomba uniambie hata uongo unaweza kunifariji na kuniondolea maumivu kwa kipindi hiki. Hata kama ni uongo, ila naomba basi uniambie kwa kinywa chako kwamba kile nilichokiona na kukisoma kwenye posti ya Kevo hakina ukweli wowote.
Naomba uniambie kwamba yule niliyemuona kwenye picha sio wewe, bali ni edit tu za watu. Naomba uniambie kwamba ile picha ulioweka kwenye profile yako ya WhatsApp ni ya marehemu kakako na sio Kevo. Kwa sasa nahitaji hata uongo wenye faraja kutoka kwenye kinywa chako kuliko ukweli wenye maumivu. Naomba unidanganye Lainesi, mimi nitakuamini kwa mara nyingine tena. Brayson alizungumza maneno hayo kwa uchungu huku akitokwa na machozi. Brayson, naomba usiniache tafadhali. Naomba usiniache, kwani hakuna mwanaume anayenipenda sana zaidi yako. Naomba unipe muda, nitakuelezea kila kitu Brai. Lainesi alizungumza maneno hayo kufuatia kauli ya Brayson. Lainesi, mimi nipo hapa kwa ajili yako kusikiliza wewe. Niambie chochote ili roho yangu itulie basi. Niambie kwa nini umenisaliti mimi Lainesi. Nitakwambia kila kitu Brayson, ila nipe muda tafadhali. Kwa kipindi hiki siwezi kuzungumza chochote kile. Nipe mwezi mmoja tu, nitakueleza ukweli wote. Mwezi mmoja? Nahisi kama nimesikia vibaya Lainesi. Hivi unamaanisha mwezi mmoja au siku moja? Ni mwezi mmoja tu Brayson. Da, huwezi kuwa serious Lainesi. Huo mwezi mmoja unatosha kabisa kuondoa uhai wangu kutokana na maumivu nayopitia kwa sasa. Naomba uniambie sasa hivi Lainesi, ili huu moyo wangu uwe na amani. Hapana, kwa leo siwezi Brayson. Naomba tuvute subra, nitakwambia. Lainesi, ni pesa ndo zimekufanya mpende Kevo? Hapana. Au umelazimishwa na wazazi? Hapana. Au labda umerogwa? Hapana. Sasa ni kitu gani kimekufanya umpende Kevo wakati tayari una mimi? Kama nilivyokuambia Brayson, nipe muda, nitakueleza kila kitu. Naomba tu usichukue uamuzi wa kuniacha, kwa sababu kwenye hii dunia hakuna mwanaume anayenipenda sana zaidi yako. Please, usiniache Brayson. Mimi sikuachi Lainesi, nipo tayari kukusamehe, lakini naomba ufanye kitu kimoja tu. Kitu gani hiko? Achana na Kevo sasa hivi na unithibitishie kabisa kwamba umemwacha. Mtumie ujumbe kisha screenshot na unitumie kama ushahidi, au mpigie simu muda huu, muunganishe na umwambie kwamba humtaki huku nikiwa nasikia. Kama utafanya hivyo basi nitakusamehe na penzi letu litaendelea kama kawaida. Sawa, naweza kufanya hivyo, ila sio kwa sasa Brayson. Nipe mwezi mmoja tu, nitahakikisha naachana na Kevo na nitakutumia SMS za uthibitisho. Da, Lainesi, moyo wangu mimi unauma sana Lainesi. Nahitaji kupata faraja hata kwa kudanganywa tu. Ujue natamani kusikia neno kutoka kwako kwamba Kevo na wewe hamna mahusiano ya kimapenzi. Japo ukweli upo wazi kwamba nyinyi ni wapenzi. Yale makopakopa uliojaza kwenye posti za Kevo sitaki kabisa kuyaona kwenye posti zangu. Kevo ndo mwanaume pekee ambaye picha yake umeiweka mpaka kwenye profile yako ya WhatsApp. Ni wazi kabisa unampenda Kevo. Lakini kwa nini hukuniambia ili nikuache huru na mpenzi wako? Kiukweli naumia sana kwa kujua siku zote nilikuwa najidanganya kwamba wewe ni mwanamke wangu peke yangu. Nilikuwa najidanganya kwamba wewe ndo mke wangu bila kujua kama una bwana wako. Lainesi, kwa sasa sina haja ya kusubiri huo mwezi mmoja wenyewe kuachana. Huo mwezi acha tu niugulie maumivu ya kuishi bila wewe, na naamini nitakusahau tu. Huu ndo uamuzi wangu Lainesi. Mimi na wewe acha tuishie hapa. Sijakuelewa Brai, unamaanisha nini kusema hivyo? I mean we are no longer lovers. Namaanisha kwamba sisi sio wapenzi tena. Oh, kwa hiyo upo serious? Unaamua kuniacha Brai? Hivi huamini kabisa kama nakupenda? Naamini unanipenda Lainesi, ila Kevo unampenda zaidi. Mimi ni wa kwanza na Kevo ni wa pili. So If you are in love with two people, choose the second one, because if you truly love the first one, you shouldn't have fallen for the second one. The second choice is always the best choice. Kauli hii ilikuwa na maana ya kwamba kama umependa watu wawili kwa wakati mmoja, basi mchague yule wa pili, kwa sababu kama ungekuwa unampenda kwa dhati yule wa kwanza, basi usingeangukia tena kwa mtu wa pili. Chaguo la pili siku zote ndio chaguo bora. Brayson, nakupenda sana, ila siwezi kupingana na uamuzi wako, maana siwezi kukulazimisha unipende. Kwa sasa sina tena thamani kwako kwa sababu nimeshaonekana malaya. Asante sana kwa muda wote tulikuwa pamoja, na nakuombea kwa Mungu akupe hitaji la moyo wako. Sawa Lainesi, nashukuru pia kwa nyakati zote ulizogusa maisha yangu mimi. Katu sikuwahi kabisa kufikiria kama siku moja nitakuja kusema kwa heri kwako. Nenda tu Lainesi, mimi sina nguvu tena ya kuendelea kukupenda. Aisee, simu ilikatwa kama utani na kuhitimisha rasmi safari ya mapenzi kati ya Brayson na Lainesi. Baada ya kudumu kwenye mahusiano kwa takriban miaka miwili na nusu, hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa penzi likayumba na kudondoka chini. Kwa hakika ulikuwa ni uamuzi mgumu sana uliofanywa na Brayson baada ya kufanya fumanizi kwa mpenzi wake Lainesi. Uamuzi huo ulimfanya ateseke mara 10 zaidi ya alivyoteseka mwanzoni. Ni kama vile chumvi yenye mchanganyiko wa pilipili ilikwenda kuwekwa kwenye jeraha lililopo kwenye moyo wa Brayson. Siku hiyo mwanaume alilia kama mtoto baada ya kuachana rasmi na mwanamke anayempenda. Kumbukumbu za matukio ya nyuma ndizo ambazo zilimtesa mtaalamu, hasa hasa zile nyakati bora alizopitia na Lainesi. Kila tukio alilofanya na Lainesi kuanzia siku ya kwanza wanakutana mpaka kufikia muda ule alilikumbuka vyema. Mwanaume alikumbuka rangi zote za maneno mazuri aliyokuwa anatamkiwa na Lainesi. Brayson, siku nitakayoacha kukupenda ndio siku ambayo nitaacha kuvuta pumzi duniani. Brai, mimi najua kwamba unanipenda sana mume wangu, ndio maana nataka kufanya hayo yote. Ila mimi nikwambie Tumai, kwa sasa huna haja ya kubeba majukumu yangu kwa sababu bado hauna kitu. Mimi naamini kabisa muda ukifika utakuwa na uwezo mkubwa wa kunisaidia kwenye changamoto zote. Mimi na wanao tutahitaji matunzo na huduma kutoka kwako. Wewe ndo baba yetu, kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kutuhudumia hapo baadaye. Kwa sasa pesa kwangu sio issue, maana wazazi wangu wananipatia chochote kile ninachokihitaji, iwe nguo, viatu au pesa ya matumizi napewa. Na kuomba tu mai wangu, kuanzia leo usiwe unanitumia pesa, labda tu nikuombe. Never ever. Hiyo haitokaa itokee kamwe. Mimi sio mzuri kwa kila mwanaume, ila ni kwako tu Brayson. Moyo wangu mimi una nafasi ya mtu mmoja tu ambaye ni wewe Brai. Na kuhakikishia Brayson, mimi ni wako peke yako. Wakisema hakuna mwanamke wa peke yako, jipige kifua kisha waambie Lainesi ni wangu peke yangu. Huko unakoenda tambua kabisa unaondoka na moyo wangu, na ikitokea ukanisaliti basi najiua Brayson. Mai mwenzako kila siku namwomba Mungu atuzidishie upendo kwenye penzi letu ili muda ukifika tuweze kuoana. Kiukweli kabisa nakupenda sana Brai, na natumaini wewe ndio utakuwa mume wangu. Naomba unioe kweli Brayson. Hizo ni baadhi ya kumbukumbu za matukio ya nyuma ambayo Brayson alikuwa anayakumbuka muda ule. Kumbukumbu hizo zilizidi kumtoa machozi Brayson. Mwanaume hakuamini kama yale maneno yote yalikuwa maigizo. Hakuamini kama zile ahadi zote walizoziweka zilikuwa feki. Brayson alizidi kulia baada ya kusalitiwa na mwanamke aliyekula naye viapo vingi vya upendo. Mwanamke aliyemdhania kwamba atakuja kwa mke wake wa maisha yake. Mwanamke ambaye alimtoa uvulana wake na kumkaribisha rasmi kwenye ulimwengu wa mapenzi. Kwa hakika kilikuwa kipindi kigumu sana kwa kijana Brayson. Kila rangi ya maumivu aliiona kwenye moyo wake. Mawazo yalikuwa mengi sana kichwani, akijaribu kutafuta namna ya kufanya ili aweze kunusuru moyo wake dhidi ya maumivu. Oya dogo, unajua tangu jana kama sikuelewelewi hivi. Shida nini mdogo wangu? Mbona kama haupo sawa? Hapana, mbona nipo sawa tu bro. Ah, sio kweli. Kuna kitu unanificha mdogo wangu. Dogo, mimi ni kaka yako na kujua tangu utotoni mpaka hapa ulipofika. Na kujua ukiwa na furaha na nakujua ukiwa na huzuni. Naomba uniambie mdogo wangu nini shida ili niweze kukusaidia. Au umegombana na Shemela Lainesi nini? Niambie dogo ili nikupe hata msaada wa mawazo. Hapana bro, mimi nipo sawa tu. Hakuna shida yoyote ambayo inaendelea. Hapa nawaza tu kuhusu field, maana nitakiwa kurudi chuoni wiki ijayo. Sawa, wewe nifiche tu, ila mficha maradhi kifo umuumbua dogo. Hayo walikuwa baadhi ya maongezi kati ya BRAYSON na kakake Nixon. Ukweli ni kwamba mpaka kufikia muda huo bado BRAYSON alikuwa haamini kabisa kama yeye na Lainesi sio wapenzi tena, na ndio maana hakutaka kumwambia ukweli kaka yake. Ni kama vile bado moyo wake ulikuwa unagoma kukubali kuachana na Lainesi. Wiki nzima ikakatika pasipo na uwepo wa mawasiliano kati ya BRAYSON na Lainesi. Ni maisha ambayo BRAYSON hakuwahi kabisa kuyaishi, hivyo alimtesa mno. Aliteseka kutokana na mazoea. Mwanaume aliteseka mno kadri dakika, masaa na siku zilivyobadilika. Ni kama vile moyo wake ulikiri kwamba maisha yake si chochote bila Lainesi. Mwanaume alikiri yeye ni dhaifu sana kwa mtoto wa kike, ndio maana moyo wake haupati kabisa auheni. Ni kama Lainesi ndo alikuwa anahitajika ili kutuliza yale maumivu alikuwa anayapitia. Sasa kwa nini niteseke wakati Lainesi hajanikataa? Kwa nini nisikubali tu kuwa naye hata kama na mwanaume mwingine? Kwani nitapungukiwa nini nikikubali kupanda mshikaki? Mbona kama nakuwa rofa kumwachia demu mwanaume mwenzangu tena kirahisi kabisa? Hapana, ngoja tu nimrudie Lainesi, maana hakuna mwanamke wa peke yako. Kwa nini nitake mwanamke wa peke yangu wakati sijamuomba mwenyewe? Hapa wazo ni moja tu, ni kula na kusepa bila kuweka malengo ya ndoa. Acha tu nirudie furaha yangu kuliko kuendelea kuteseka namna hii. Sina namna, maana hii ndio njia pekee ya kurejesha amani ya moyo. Ni Lainesi pekee ndiye mwanamke aliyebeba furaha yangu. Kwa hiyo acha tu nikubali kuwa mjinga na mtumwa kwake. Sidhani kama anaweza kuishi bila yeye, maana aliyofanya kwangu ni mengi sana. Sina namna zaidi ya kukubali kumsamehe Lainesi na kuishi kama sijui chochote kile ambacho kimetokea kati yake na Kevo. Naamini kabisa huu ni uamuzi sahihi kabisa wa kurejesha tena furaha yangu. BRAYSON alijisemea moyoni maneno hayo baada ya kufika kwenye kilele cha juu kabisa cha maumivu. Hilo ndo wazo jipya alilolipata BRAYSON kwenye mahakama ya kichwa chake. Mwanaume aliamini kabisa ule uamuzi ungerejesha faraja na furaha ndani ya moyo wake. Yale maumivu aliyokuwa anapitia moyoni yalikuwa makubwa kiasi kwamba alishindwa kuyahimili. Hatimaye aliamua kuvuta simu na kumtumia SMS Lainesi baada ya siku 7 kupita bila kuwasiliana. Lainesi, unaendeleaje? Ni SMS ambayo BRAYSON aliituma kwa Lainesi kupitia mtandao wa WhatsApp. Tiki mbili zilijipiga kuonesha kwamba message imefika kwa Lainesi, na hata kwenye taarifa ilionyesha kwamba imesomwa, lakini cha ajabu ni kwamba haikujibiwa. BRAYSON alisubiri na kusubiri, lakini message haikujibiwa. Baada ya masaa 3 kupita bila kujibiwa message, BRAYSON akaamua kuandika SMS nyingine tena. Lainesi, mimi siwezi mwenzako. Kiukweli kabisa mimi hapa siwezi kuishi bila wewe. Hii wiki imekuwa ya mateso sana kwangu kwa kukosa SMS yako. Mazoea yananitesa mno Lainesi. Kuanzia sasa nimekusamehe na ninahitaji tuendeleze tena penzi letu. Nakupenda sana Lainesi wangu, na nimeridhia kukupa mwezi mmoja ili uachane na Kevo. BRAYSON alimaliza kuandika ujumbe huo kisha akatuma kwa Lainesi. Kwa mara nyingine tena message ikafika na kusomwa, lakini haikujibiwa. BRAYSON alisubiri na kusubiri, lakini mpaka giza linaingia na siku inabadilika, ile message haikujibiwa. Kila alipowasha data na kuingia mtandaoni, alikuwa na shauku ya kuona message kutoka kwa Lainesi, lakini alitoka patupu. Hapo sasa BRAYSON akajua ni dhahiri kabisa Lainesi ameamua kuvunja kabisa penzi lao na kubaki na Kevo. Mwanaume akabaki anaitizama tu ile picha ya Kevo kwenye akaunti ya Lainesi, kisha akawa anajilinganisha na muonekano wake. Kevo alikuwa mtanashati na ngozi yenye rangi nyeupe ya kishombeshombe fulani hivi. Kadri Brayson alivyozidi kutizama picha ya Kevo ndivyo alivyozidi kupata maradhi ya moyo. Kinyonge sana, akabaki anajisemea, ni kwa sababu yeye ni sharobaro kuliko mimi, yeye ni mtanashati kuliko mimi, yeye ana pesa kuliko mimi. Huenda Lainesi yupo sahihi kabisa kumpenda jamaa, lakini kama tatizo ni pesa, mbona sijawahi kushindwa kumtimizia kila alichokuwa anakihitaji kwangu? Mbona nilimpa uhuru wa kunitangazia shida zake? Mbona alisema pesa sio shida kwake? Kwa nini lakini Lainesi? Au labda sikuwa hodari kitandani? Lakini mbona alikuwa ananisifia na kunishukuru kila tulipomaliza? Nilifeli wapi mimi mpaka nikapokonywa tonge langu mdomoni? Brayson alijiuliza maswali hayo huku akizidi kutokwa na machozi. Mpaka kufikia muda huo, Brayson alipungua mwili kutokana na msongo mzito wa mawazo. Ni wiki moja tu ilitosha kumkondesha Brayson. Kile kilichomfurahisha zaidi ndicho kilichomuumiza na kumliza zaidi. Lainesi, zile zilikuwa hasira tu, mpenzi wangu. Ndio maana nilizungumza yale maneno. Naomba unisamehe kwa kuchukua uamuzi mbaya juu yako. Haikuwa akili yangu kukuambia kwamba tuachane. Naomba tu nijibu japo meseji moja ili moyo wangu upate afueni. Nihurumie basi mwenzako, nateseka sana kwa ajili yako. Kwa sasa nimeridhia hata kuwa chaguo namba 2 kwako, ili mradi tu nisikukose. Hebu kumbuka basi tulipotoka Lainesi. Mimi ndo Brayson yule yule wa Temeke Sekondari, ni yule yule Brayson mwanaume wa kwanza kuugusa moyo wako. Nionee huruma mwenzako, maana nimekuwa mlevi wa kusoma SMS ambazo nilichati na wewe tangu mwanzo wa mahusiano yetu mpaka kufikia muda huu. Kumbukumbu za maisha tulioishi mimi na wewe zinanitesa sana mwenzako. Nisamehe sana Lainesi, na nakuahidi sitokuuliza chochote kile kuhusu Kevo. Aisee, hayo ndo mapenzi. Anayestahili kuomba msamaha ndo anaomba, tena kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Hiyo ndo maana halisi ya moyo ukipenda. Kwa mara ya kwanza kabisa Brayson alijikuta anaomba msamaha bila kutenda kosa. Kijana aliamua kuchukua uamuzi huo kwa kuamini kwamba hiyo ndo njia pekee ya kurejesha amani na furaha ya moyo wake. Aliamini kabisa maisha yake si chochote bila Lainesi. Siku tatu zilipita, Lainesi hakujibu meseji za Brayson wala hakupokea kabisa simu aliyokuwa anapigiwa. Brayson alihisi kuchanganyikiwa na kuzidi kuteseka. Hakuamini kama Lainesi ameamua kubadilika mazima. Siku ya 4 ndipo Lainesi alipomtumia SMS Brayson. Hi Brai, hope uko poa kabisa. Mimi nimekusamehe pale ulipokosea, na wewe naomba unisamehe makosa yangu. Bado nakupenda sana Brayson, ila ukimya wangu ulichangizwa na uamuzi wako wa kuniacha. Naomba unipe muda, kila kitu kitakuwa kama unavyotaka, maana najua hakuna mwanaume anayenipenda sana zaidi yako. Hiyo ndo SMS iliyotoka kwa Lainesi na kuingia kwenye simu ya Brayson. Message hiyo ilimfanya Brayson ashtuke kwa marefu na mapana. Angalau sasa koo lake la hewa na mapafu yakafunguka kidogo na kumfanya apate pumzi safi. Bila kupoteza muda akamjibu message Lainesi. Nashukuru sana Lainesi kwa kunisamehe mpenzi wangu. Mi pia nimekusamehe na kupa huo muda wa kuweka mambo sawa. Mimi sitaki chochote isipokuwa wewe tu Lainesi. Wewe ndo furaha yangu Lainesi, kwa hiyo siwezi kuishi bila wewe. Brayson alimtumia Lainesi SMS hiyo na kumfanya Lainesi avimbe bichwa. Lainesi naye akamtumia SMS Brayson na hapo akaendelea kuchati. Vipi lakini unaendeleaje Brai? Niko poa kwa sasa ingawa hali yangu ilikuwa mbaya sana dakika chache zilizopita. Kwa nini sasa jamani? Kwa sababu yako Lainesi. Okay, pole sana, hizo ni changamoto zitakwisha mpenzi. Sawa, acha tu nivumilie.
Okay, niambie saba mtu. Wala sina usemi hata. Kwa nini hauna usemi? Da, sijui kwa kweli, labda uniambie wewe. Mi pia sina usemi mai. Kimya kidogo kikapita huku kila mtu akitafakari neno la kuzungumza kwa mwenzake. Kwa kiasi kikubwa lile tukio la Kevo liliathiri sana penzi lao. Kila mmoja alijikuta anakosa ujasiri wa kuzungumza kama ilivyokuwa hapo awali. Ile nguvu ya kuitana majina mazuri ya mahaba kama vile mume, mke, hani, maimi, better half na mengineyo ilitoweka kabisa. Dakika 10 baadaye Lainesi akamtumia SMS BRAYSON. Vipi, ratiba yako ipoje kuhusu field? Naondoka wiki ijayo. Umepata nafasi mkoa gani? Narudi UDOM, maana wanafunzi wote wa computer science tunakwenda kufanyia field yetu pale pale chuoni. Kuna project tunakwenda kufanya. Okay, sawa, nafikiri tutaonana kabla hujaondoka. Au hutaki kuonana na mie? Ah, kwa nini nisitaki sasa? Yaani naondokaje bila kukuaga mke wangu? Baada ya BRAYSON kutamka neno mke wangu, likamtonesha kidonda baada ya kukumbuka kuna mwanaume mwingine anatumia pia lile neno kumuita Lainesi. BRAYSON alijikuta anaumia sana baada ya kukumbuka tukio hilo. Mbaya zaidi, bado Lainesi hakutoa ile picha ya Kevo kwenye profile yake ya WhatsApp. Hapo ndipo BRAYSON alipozidi kuumia licha ya kwamba alishafanya uamuzi wa kusamehe kila kitu. Wanasema kusamehe ni rahisi sana, lakini kurudisha tena imani kwa mtu alikukosea ni ngumu sana. Licha ya kwamba BRAYSON alichagua kumsamehe Lainesi na kujitahidi kumwamini, lakini bado imani yake ilikuwa chini. Siku zote vikombe vya uaminifu vikivunjika huwa haviunganiki na kuwa kama mwanzo. Lile penzi la BRAYSON na Lainesi lilirudi tena, lakini halikuwa kama ilivyokuwa hapo awali. Awamu hii halikuwa na makopakopa, halikuwa na ahadi za kuja kuoana, halikuwa na maneno yenye mahaba mazito, lakini pia hata mawasiliano yao yalikuwa machache. Ni kama vile walikuwa wanaishi nyuma ya muda kwa kupendana kupitia kumbukumbu. Ile furaha ambayo BRAYSON alitegemea kuipata kwa mara nyingine tena hakuweza kabisa kuipata. Badala yake akazidi kuumia mara mbili zaidi ya hapo awali. Aliumia kwa sababu aliona kabisa kuendelea kujidanganya kumuita Lainesi mpenzi wakati kuna mwanaume mwenzake anaitwa mume. Kila siku msongo wa mawazo ukazidi kuongezeka kwa BRAYSON kila alipokuwa anakumbuka kwamba Lainesi na Kevo bado wanawasiliana na kumwagiana makopakopa kwa wingi. Hakuna kitu kinaumiza zaidi kwenye mapenzi kama kujua mpenzi wako ana mpenzi wake wa dhati. Wakati huo wewe ndo ulikuwa wa kwanza kwake. Amani na furaha angeipata wapi BRAYSON? Wakati anaambiwa usiku mwema, huku Kevo anaambiwa tuendelee kuchati mai wangu. BRAYSON alizidi kupungua mwili kwa msongo mzito wa mawazo. Ule uamuzi aliochukua kumsamehe Lainesi haukuweza kabisa kurejesha amani na furaha ndani ya moyo wake. Badala yake aliongeza maumivu na mateso. Ni uamuzi aliofanya kwa kuangalia matakwa ya moyo wake na sio akili. Mwanaume alikaa chini na kuamua kushirikisha akili yake kutafuta amani ya kudumu ndani ya moyo wake. Ni takriban siku 2 tu zilibaki ili asafiri kuelekea chuoni Dodoma kuendelea na field studies. Kabla hajasafiri kwenda field, alitaka kufanya uamuzi wa mwisho kabisa ambao ungemrejeshea amani ndani ya moyo wake. Alitumia usiku kucha kutafuta suluhisho la kunusuru afya ya moyo wake. Na siku iliyofuata ndo siku ambayo BRAYSON na Lainesi walipanga kukutana kwa ajili ya kuagana kabla BRAYSON hajakwenda field UDOM. Lainesi alifunga safari na kwenda Temeke Mikoroshini alipokuwa anaishi BRAYSON. Alifanikiwa kufika kwenye chumba alichokuwa anaishi BRAYSON na kaka yake ikiwa yapata majira saa 10 jioni. Ndani ya chumba walikuwa wawili tu, maana kaka yake BRAYSON alikuwa kwenye biashara zake. Hatimaye walikutana kwa mara ya kwanza kabisa tangu penzi lao lilipoyumba. Ni muda mrefu sana walikuwa hawajakutana kwenye mazingira kama yale. Lainesi alijionea kwa macho yake namna BRAYSON alivyopungua mwili. Hata uso wake ulionyesha kuwa ni mhanga wa msongo wa mawazo. BRAYSON na Lainesi waliketi juu ya kitanda huku wakitizamana kwa uoga.
Ni kama vile ilikuwa mara yao ya kwanza kuwa pamoja kwenye anga kama zile, wakati walishawahi kuaga mara nyingi sana. Lile tukio la usaliti ambalo lilitokea katikati ya penzi lao lilifanya kila mmoja ajione mgeni kwa mwenzake. Ni kama vile walikuwa wanaanza upya kabisa. Lainesi alikuwa wa kwanza kumchombeza BRAYSON kwa kumshikashika kidevu na kumpapasa sehemu za mwili. BRAYSON naye akakaza roho kiume na kuanza kumpapasa Lainesi kwenye maeneo yake dhaifu. Kila mtu alikuwa anajua sehemu dhaifu ya mwenzake, hivyo walicheza kwenye hayo maeneo. Gusa achia, twende honeymoon zikatawala pale kitandani. Ndani ya dakika 10 Lainesi alikuwa legelege, hajiwezi. Lugha ya mwili ilijieleza waziwazi kwamba anahitaji ile kitu roho inapenda. Lakini sasa upande wa BRAYSON hali ilikuwa tofauti kabisa, kwani kwa dakika zote walizopapasana hakupandisha kabisa hisia. Ni kama vile hisia zake tayari zilishakufa mazima juu ya Lainesi. Ule wakati wanapapasana, fikra zake zilikuwa kwa Kevo tu, kwamba vile vitu anavyofanyiwa na Lainesi muda ule ndivyo anavyofanyiwaga Kevo. BRAYSON alijikuta anazidi kuumia kuliko kawaida. Ule uamuzi wake wa kumsamehe Lainesi na kumrudia haukuweza kumpunguzia maumivu wala kurejesha amani ya moyo, badala yake uliongeza mateso. BRAYSON alisitisha zoezi la kumpapasa Lainesi kisha akatulia kama sio yeye alikuwa anataka mechi. Lainesi akashangaa kumwona BRAYSON ameganda huku akiwa na msongo wa mawazo. Mtoto wa kike akainuka kitandani kisha akamgusa bega ya BRAYSON na kumuuliza, BRAYSON, nini shida mai? Mbona umegairi sasa? Lainesi alimuuliza BRAYSON kwa unyenyekevu huku wadudu wa mahaba wakiwa wamekolea kichwani. BRAYSON alitulia kwa sekunde kadhaa bila kujibu, kisha akainua kichwa na kumtizama Lainesi. Baada ya kumtizama akajipangusa uso kwa mkono wake wa kushoto, kisha akamwambia Lainesi, Lainesi, samahani, samahani sana kwa kukusumbua. Hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kabisa, na kuahidi usumbufu kama huu hautojirudia tena. Nilifanya uamuzi wa kurudisha tena kwenye moyo wangu nikiamini labda amani ya moyo wangu itarejea, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Uwepo wako kwangu unafanya niongeze kiwango cha maumivu, maana nazidi kuzikumbuka zile rangi zote za usaliti. Lainesi, mimi nimeshindwa kuendelea kukupenda. Sina moyo tena kukupenda Lainesi. Najaribu sana kukupenda, lakini kwa mbali nasikia sauti ya Kevo ikikuita mke. Najaribu sana kukuamini kwa mara nyingine, lakini kuna sauti inaniambia uaminifu ni kama maji yakimwagika hayazoleki. Lainesi, wewe haukuwa fungu langu. Kuanzia sasa na kuacha huru uende kwa mwanaume unayempenda. Nadhani umeshafika ule wakati wa mimi kuanza maisha mapya bila uwepo wako. Ni bora niwe na pengo kuliko jino bovu. Lainesi, nilikupenda sana, lakini huu ndio uamuzi wangu wa mwisho kwako. Ni uamuzi wa mwisho wa kutetea hisia zangu. Sasa hayo yote yametokea wapi Brai? Si tumekubaliana niachane na Kevo jamani? Kwa sasa haina haja tena, nyie endeleeni na mapenzi yenu. Kiukweli kabisa sina tena hisia za kukupenda Lainesi. Mimi nakushukuru sana kwa muda wote ulionipenda na kunithamini. Kupitia haya mahusiano nimejifunza mengi sana ambayo sikuwahi kuyajua. Na kabla sijaondoka, naomba tu uniambie kitu kimoja kama hutojali. Naomba uniambie madhaifu yangu ili nijue namna ya kurekebisha huko niendako. Sihitaji tena kuyarudia siku nikipenda na kupendwa tena. Sitamani kunyang'anywa tena tonge langu mdomoni, maana maumivu yake ni makubwa sana. Naomba uniambie Lainesi, ni wapi huwa napwaya ili nikajirekebishe huko niendako. Okay, unataka kujua madhaifu yako, sio? Madhaifu yako ndo kama haya. Huna msimamo na moyo wako. Kila siku umekuwa ni mtu wa kubadili maamuzi, mara unitaki, mara unanitaka, yaani hueleweki kabisa. Simama basi kama mwanaume kweli. Mwanaume wa kweli huwa anaongea mara moja tu na sio kulialia kila siku. Alafu ngoja nikwambie kitu Brai. Mimi nimeshavuka kwenye hatua ya kulilia mapenzi. Kwa uzuri nilionao, sio wa kuanza kumlilia au kumbembeleza mtoto wa mtu anipende. Kama nilishawahi kukubembeleza, hiyo ilikuwa zamani, ila sio sasa. Kiufupi, hata mimi sina hisia na wewe, ila huruma yangu kwako ndio imefanya nishindwe kukuambia kuwa sikuhitaji tena. Okay, sawa. Nashukuru sana kwa kunijuza hilo, Lainesi. Nashukuru pia kwa moyo wako wa huruma kwangu. Sasa ni ruksa, unaweza kuondoka Lainesi. Ule mlango ulioingilia ndo huo huo unaweza kutokea. Mimi nakutakia kila la heri katika maisha yako na asante sana kwa kipindi chote ambacho tulikuwa pamoja. Lainesi alifunga vifungo vya blausi kisha akainuka, akachukua mkoba wake na kutoka nje ya chumba bila kutizama nyuma. Brayson alibaki tu akimsindikiza kwa macho Lainesi huku akitokwa na machozi ya uchungu. Lainesi hakuwa na wasiwasi, aliondoka huku akijua ni lazima tu Brayson atamtafuta. Alijua kabisa Brayson ni dhaifu kwake, hivyo hana uwezo wa kumwacha. Wakati Lainesi akiamini hivyo, Brayson yeye akavuta albamu ya picha zake za mahafali, kisha akaanza kufunua ukurasa mmoja baada ya mwingine. Kuna baadhi ya picha alipiga pamoja na Lainesi. Kila alipotizama picha zile, Brayson alijikuta anatokwa na machozi. Alikumbuka vyema ile siku iliyofana upande wake baada ya kufanyiwa surprise na Lainesi. Alikumbuka vyema mchango wa Lainesi katika mahafali yake. Alikumbuka vyema namna alipomtambulisha Lainesi kwa mama yake mdogo na ndugu zake. Mama huyu unayemwona hapa anaitwa Lainesi. Ukisikia mwanao nataka kuoa, basi huyu ndo mwanamke nitakayemuoa, na kama hatakuwa yeye basi mimi hapa sitooa mwanao. Ni maneno ambayo Brayson alimwambia mama yake mdogo wakati anamtambulisha Lainesi. Brayson alizidi kukumbuka matukio ya siku hiyo huku akizitizama zile picha. No, mbona kawaida sana Mai. Ujue mimi naishi maisha simple sana kutokana na malezi niliyolelewa na wazazi. Mimi sio akishua Brayson, ila Mungu ametujalia pesa ya kubadili mboga nyumbani kwetu. Maisha yangu mimi ni ya kawaida sana. Naweza kuishi sehemu yoyote ile kulingana na mazingira. Ondoa hofu na shaka kabisa katika hilo. Halafu ya mazingira ni mazuri sana, ila tu una wasiwasi kwa kuwa unalinganisha na mazingira ya nyumbani nilikotoka. Kuwa na amani kabisa baba, muda wa kuoana ukifika, nitakuwa tayari kuanza na wewe kwenye mazingira kama haya. Hata kama ukikosa godoro, basi hata chini ya sakafu tutalala, ili mradi tu uwe pembeni yangu. Brayson yeye, mimi hapa nakupenda hivyo hivyo ulivyo. Ni maneno ambayo Lainesi aliyatamka baada ya kukaribishwa kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kile chumba alichokuwa anaishi Brayson na kaka yake. Maneno hayo yalifuatiwa na juisi nzito ya mahaba iliyowalewesha makopa na kujikuta akishiriki tendo la ndoa kwa mara ya kwanza kabisa. Ni ile ile siku ya mahafali ndio ilizaa matukio yote. Kadri Brayson alivyokumbuka matukio hayo ndivyo alivyozidi kudondosha machozi. Ilikuwa ni kama ndoto kwake kuachana na mwanamke anayempenda kuliko chochote kile kwenye uso wa dunia. Mwanamke pekee aliyewahi kulala naye tangu kuzaliwa kwake. Mwanamke pekee aliyemkabidhi moyo wake kwa kudhania siku moja atakuja kuwa mke wake. Kwa kuwa kuachana ndio ulikuwa uamuzi wa mwisho, Brayson akaanza kunyofoa kila picha aliyopiga na Lainesi na kuweka pembeni. Alifanikiwa kuzitoa picha zote zilizokuwa na sura ya Lainesi kwenye ile album, kisha akazikusanya pamoja kwenye mfuko. Alizichukua zile picha pamoja na kiberiti na chupa yenye mafuta ya taa, kisha akatoka nazo nje. Baada ya kufika nje, akazidondosha chini zile picha, kisha akazimiminia mafuta na kuziwasha moto. Brayson alizitizama zile picha zikiungua huku akijisemea moyoni, pain is inevitable but suffering is choice. Yaani maumivu hayaepukiki, lakini kuendelea kuteseka ni chaguo. Lainesi, asante kwa kila kitu. Nimeamua kung'oa jino na kuishi na pengo. Ni bora kuwa na pengo kuliko jino bovu.
Pengo linazoeleka, lakini jino bovu linatesa milele. Huo ndo uamuzi wangu Lainesi, ndo uamuzi wangu wa mwisho kabisa katika mahakama ya kichwa changu. Baada ya kuhakikisha picha zote zimeungua, BRAYSON akarudi ndani, kisha akashika simu yake na kuingia kwenye faili la picha. Picha za Lainesi ndo zilitawala kwenye simu ya BRAYSON. BRAYSON alitizama picha moja baada ya nyingine kwa umakini zaidi. Kila picha aliyoitizama ilimkumbusha siku ambayo Lainesi alimtumia. Alikumbuka namna alivyokuwa akimsifia uzuri na urembo kwenye kila picha aliyomtumia. BRAYSON hakutaka tena kubaki na zile kumbukumbu zinazomhusu Lainesi. Mwanaume alifumba macho kisha akakaza roho na kuzifuta zile picha kwa uchungu. Baada ya kufuta picha akaenda kwenye faili la meseji nako akafuta meseji zote ambazo alichati na Lainesi tangu siku za nyuma. Alifuta zile SMS bila kurudia kusoma kwa sababu alijua zitamuumiza zaidi na zaidi. Kilichokuwa kinafuata kwenye ratiba yake ni maandalizi kwa ajili ya kurudi Dodoma kuanza field studies. Siku inayofuata ndo alitakiwa kusafiri kuelekea mkoani Dodoma akitokea pale Dar es Salaam. Siku ile BRAYSON alimweleza ukweli kaka yake kwamba mahusiano yake na Lainesi yamefika tamati. Mpaka kufikia muda huo alikuwa na uhakika kwamba hakuna mabadiliko yoyote yatakayotokea kati yake na Lainesi, kwa kuamini kwamba hakutokuwa na mabadiliko juu ya uamuzi wake. Siku iliyofuata BRAYSON akaanza safari kuelekea Dodoma kwa ajili ya kuanza masomo ya field kwa wiki 6. Safari ilikuwa ya majonzi sana upande wake, kwani taswira ya Lainesi bado ilimjia kichwani mwake muda wote. Kuna muda macho alikuwa anadondosha machozi bila kutarajia. Akiwa njiani alipata wazo la haraka haraka, akaingia kwenye mtandao wa Facebook. Baada ya kuingia akaitafuta akaunti ya Kevo, kisha akaenda kwenye taarifa binafsi za jamaa, yaani personal information. Kuna namba ya simu ya Kevo alikuta pale, na alichokifanya ni kuinakili ile namba, kisha akabonyeza kwenye kitufe cha kuandika message. BRAYSON akaanza kuandika SMS ili amtumie Kevo. Aliandika SMS ndefu sana yenye dhamira ya kumsanua Kevo ukweli wote kuhusu Lainesi. Alitaka Kevo naye ajue kwamba Lainesi ni malaya. BRAYSON aliona ni bora amsanue Kevo ili avurugane na Lainesi na ikibidi wagawane yale maumivu. Mwanaume aliona ni bora atengeneze ugomvi kwenye penzi la Kevo na Lainesi ili asiteseke peke yake. Lakini sasa kabla BRAYSON hajatuma ule ujumbe akasitisha lile zoezi. Alisitisha baada ya kukumbuka wema aliyowahi kutendewa na Lainesi. Baada ya kukumbuka hivyo akaona haina haja ya kumharibia furaha yake kwa sababu kuachana haimaanishi kwamba amfanye kuwa adui. Taratibu kabisa BRAYSON akaifuta ile message huku akijisemea moyoni, kumwacha unayempenda aende kwa anayempenda ni upendo pia. Sihitaji kuwa chanzo cha watu kuvunja mahusiano yao kwa sababu kisasi ni haramu. Kama wataachana basi waachane kwa sababu zao wenyewe. BRAYSON alijisemea maneno hayo kimoyomoyo bila jirani yake kusikia. Safari iliendelea huku masaa nayo yakizidi kuyoyoma. Masaa takriban 10 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. BRAYSON hakutia kitu chochote mdomoni zaidi ya maji ya kunywa tu. Mchana kutwa alikula stresi na kushiba maumivu yaliyomfanya asihisi kabisa hamu ya kula. Historia ya mwanadamu aliyemfurahisha sana ndio historia ya mwanadamu huyo huyo aliyemuumiza mno, yaani tena vibaya mno. Msikilizaji, huu ulikuwa ni ukurasa wa 4 wa kitabu chetu hiki cha The Final Decision, kitabu cha historia ya maisha ya kaka yetu huyu wa kuitwa BRAYSON. Basi tukutane hapo kesho tukaweze kujua, je, uamuzi aliochukua BRAYSON kwa mara ya pili wa kuachana na binti Lainesi atautekeleza ama ndo vile kama alivyosema Lainesi kwamba hauna msimamo, alafu pia ni mtu wa kulialia, mara leo ukasema tuachane, kesho analialia kwamba turudiane. Je, uamuzi huu BRAYSON atausimamia kidete ama ndio itakuwa tia maji tia maji? Basi kujua haya yote yaliyomo ndani ya kitabu hichi chetu kizuri kabisa na chenye kutufunza maisha, usaliti, mapenzi kinakwendaje. Basi tukutane hapo kesho tukaweze kujua nini hasa ambacho kimo ndani ya mkasa huu.
Nini hasa dhamira ya kaka yetu BRAYSON kutuletea historia yake ya maisha ambayo aliipitia? Basi niseme asante sana kwa kuipenda Light Simulizi na kuichagua, lakini pia kwa kunipenda mimi binti Trish. Nami nasema hivi, sitokuangusha. Kila kitu ambacho kimo ndani ya huu mkasa, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusimulia na kukujuza ili tukaweze kujifunza kwa pamoja. Asante kwa kuwa nami, tukutane hapo kesho. Love you so much.